A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walaqad atayna Dauda wa Sulaimana ilma, na apa hakika tulimpa Daudi na Suleimani ilmu. Waqala, na wakasema, alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin, sifa njema ni za Mwenyezi Mungu ambaye ametufadhilisha juu ya wengi katika waja wake waumini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kutaja kisa cha Nabii Musa alayhi salam, namna gani alivyopewa utume, sasa anataja kisa cha Nabii Daudi, namna walivyomiliki Nabii Daudi na Nabii Suleimani na fadhili mbalimbali alizowapa. Kwa anasema Mwenyezi Mungu, walaqad ataina Dauda wa Sulaimana ilma. Sulaimana benahu, na hapa hakika tulimpa Daudi na Suleimani ilmu, ilman bilqadai baina nnasi wa mantiqi at-tayri wa ghairi dhalika, tulimpa kujua hukumu kati ya watu na kutamka kwa ndege na yasiyokuwa hayo. Au sababia inafahamisha kusababishwa kilicho baada yake kwa kilichotangulia mara baada ya kutokea kilichotangulia. Lakini hapa ni kwamba baada ya kupewa ilmu wakaitumia yale waliopewa wakayafanyia kazi, halafu ndo wakasema hivyo. Hadha matufun ala muqaddarin taqdiruhu faamila bima a'tayahu bilqalbi bila azmi wa amila bihi biljawarihi bilmubashara wa amila bihi billisani, yale walioyapewa wakayafanyia kazi kwa nyoyo zao, wakaazimia kuyatumia, halafu wakayatumia kwa viungo vyao, halafu wakashukuru kwa ulimi. Umeelewana eh? Kwa hiyo waqala ni maatufu na ala mahdhufi, takdiri yake faamila bihi waqala, wakayatumia na wakasema shukran lillahi, kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, wakasema alhamdulillahi alladhi, sifa njema za Mwenyezi Mungu ambaye faddalana binubuwati wa taskhiri aljinni wal insi washayatin, ametufadhilisha sisi kwa neema ya utume na kuyadhalilisha majini na watu na mashaitani. Nabii Suleiman alayhi salam na Nabii Daudi, kila mmoja alipewa mambo yake, na haya aliyoyasema yaonyesha kana kwamba wote, kila mmoja alidhalilishiwa majini, alidhalilishiwa watu na mashaitani. Ama neema ya utume, kila mmoja alikuwa mtume. Hawa ni mtu na mwanawe. Nabii Suleiman ni mtoto wa Daudi, Nabii Daudi alikuwa ni mtume na Nabii Suleimani akawa mtume. Halafu sasa na kila mmoja katika wao kapewa Kudhalilisha majini kwa mujibu wa ilivyoelezwa hapa Kwa majini wote walikuwa chini ya toa yao na mashaitani, yale majini mabaya na watu. Kwa hiyo walipewa ilmu na ufalme wote wawili. Na vile vile kuna inatajwa kwa Nabii Daudi katika mambo aliopewa, ilmu aliopewa ni kulainisha chuma. Alikuwa yeye anatengeneza mavazi ya vita yale, kanzu za vita za chuma. Basi inavyosemekana ni kwamba alikuwa hahitaji moto kukilainisha chuma, bali alikuwa anakichambua kwa mkono wake kama pamba. Wale wanaotengeneza nguo za pamba na nini wanavyofanya, basi yeye hukishika tu kile akaona hapa akipinde hivi, hapa akikunjue namna hii. Yasemekana alikuwa na uwezo huo Nabii Daud alayhi salam, ilmu aliyoipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Habari zao watu wawili hawa ni kubwa Na ndio hizi tunazoendelea nazo. Kwa anasema akisema faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin, yani mimman lam yuta ilman au mimman lam yuta ilman mithla ilmina. Kwa haya wameyasema kwa njia ya atahaddathu bi ni'matillahi shukrun. Wa waritha Suleimanu Dauda, na alimrithi Nabii Suleimani Nabii Daudi. Anasema Jalaluddin Al-Mahalli, waritha Suleimanu Dauda nubuwata wal ilma duna baqi auladihi. Suleimani alimrithi Daudi utume na ilmu kinyume cha baki ya watoto wake. Tumeelewana eh? Alikuwa na watoto 19 Nabii Daudi alayhi salam, mmoja akiwa Nabii Suleiman, au alikuwa na watoto 20 wa 19 wa nini, hao 19 ndo ambao hawakupewa ilmu hiyo, yani hawakumrithi na baba yao. Kwa anasema waritha Suleimanu Dauda an-nubuwata, utume, vile yeye kapewa utume baada ya baba yake na ilmu vile vile. Lakini asemekana pia kwamba vitabu, alirithi vitabu kwa sababu Nabii Daudi alimtanguliza sana mwanawe huyo juu ya baki ya watoto wake.
Wa mwanzo wa mwisho.
Huyo au sina hakika kwamba ni wangapi, lakini inshallah tutafuatilia. Je, huu ni mtoto wake wangapi kwani katika hawa watoto eh? Kwa ujumla kuna khilafu katika hii wa waritha Suleimanu Dauda Faqad ikhtalafu fihi faqala al-Hasan al-Mala, Al-Hasan al-Basri akasema alichokirithi ilikuwa ni mali, lianna an-nubuwata atiyatun mubtada'atun wala yurathu, utume haurithiwi, ni kipawa anachopewa mtu. Kwa Al-Hasan yasema kwamba alichokirithi ni mali. Wengine wasema utume kama hivyo tulivyokushasema. Waqala akharuna balil mulka wasiyasa, wengine wasema karithi ufalme na uongozi. Maelana. Walidhalika yurathu alwaladu idha kana mu'minan wala, asema kwamba walau ta'ammala al-Hasan la alima anna al-mala idha warithahu alwaladu fahuwa aidan atiyatun mubtada'atun min Allah ta'ala, walidhalika yarithu alwalada idha kana mu'minan wala yarithu idha kana kafiran au qatilan, lakin Allah ta'ala ja'ala sababa al-irthi fima yarithu almayta ala sharaito walaysa kadhalika an-nubuwa. Wala kulli hali, Na ikhtilafu juu ya urithi huo ni urithi gani? Sawa. Sasa asema wakala, na amesema ye Nabii Daud, Nabii Suleiman, ya ayuha nnas, enyi watu. Hii ni kama sherehe ya maneno yake wawaritha Suleimanu kwa nisba ya utume, na akisema wautina kulli shay'in kulla shay'in, yani wautina kulla shay'in ni dalili nayo ya kupewa na ufalme. Kwa hiyo kile alichorithi Nabii Suleimani alichokitaja Bwana hapo kwamba ni nubuwa na ilmu, huenda tafsiri yake na sherehe yake, au huenda tafsiri hiyo ya Jalaluddin imetokana na kipande hiki. Ya ayuha nnasu, enyi watu, ulimna mantiqa at-tayr, tumepewa sisi kusema na ndege, maana kufahamu kutamka kwa ndege. Ima tumepewa kutamka kwa ndege kwa maana kuweza kusema nao, au ala hadfi mudhafi. Ulimna mantiqa at-tayr, yani fahma mantiqi at-tayr, tumepewa sisi, yani tumefundishwa sisi kufahamu mantiki ya ndege.
Kuna fahama aswati.
Hatujafika bado huko. Hiyo sasa aifahama aswatihi ndio kama tafsiri ya hiyo mantika tairi kwa kuzingatia kukadiria mudhafu Wa muktadha hadha anna kulla minhuma kana ya'lam aswata at-tayri wa ma turidu. Mahukumiliwa ya hili ni kwamba kila mmoja katika wawili hao alikuwa akijua sauti za ndege na anachokitaka ndege. Ndio mahukumiwa ya ulimna mantiqa at-tayr. Wataqaddama at-tasrihu bihi fi ibarati al-Khazin wa fi al-Baydawi. Umeelewana? Wanutq walmantiqu fi at-ta'arufi kullu lafdhin yu'abbaru bihi amma fi ad-dhamiri mufradan kana au murakkaban mufidan kana au ghaira mufidin. Kwa kule kutamka kile mtu kilicho katika moyo wake ndio mantiki au nutqi. Sawa, hii ni kwa upande wa lugha, ndio mpaka ile fani ya mantiki ikachukuliwa kutokana na maana haya, sababu inazungumza maana na namna ya kuyaeleza na namna ya kupanga mukaddimati ili kupata natija.
Shekhe hapa aliposema waritha Suleimanu Dauda akasema an-nubuwata wal ilm maanawi au kihakiki,
Kivipi yani?
kwamba huyu Daudi karithi utume na ilmu, na kama tunavyoambiwa utume haurithiwi.
Sasa kama akisema karithi utume na ilmu, ambayo ni moja katika kauli za ulama, itakuwa ina maana kwamba ile nafasi ya kuwa na ilmu, ile ilmu ya baba yake kapewa yeye, baba yake Daudi naye akapewa utume, akapewa na ilmu baada ya ilmu ya baba yake Daudi, kwa hiyo akawa kama vile kamrithi. Lakini ndo kama hivyo tulivyoeleza kwamba kuna wanaopinga kwamba kilichorithiwa si utume, nasema kilichorithiwa ni mali, unaelewa? Na wengine wanasema ni vitabu vya ilmu alivyokuwa navyo Nabii Suleimani, unaelewa? Na ala kulli hali, kama itakuwa kilichorithiwa ni utume, basi ni kwa maana si kwamba yeye kaamka tu naye akawa mtume kaurithi, au kaamba bwana rithi utume wangu sasa. Ila kaupewa utume kama alivyopewa baba yake, ikawa kama karithi. Ni kama vile mtu anakwambia huyu karithi tabia za baba yake. Anarithije mtu tabia? Maanake ni kwamba amezipewa tabia alizokuwa nazo baba yake. Umeelewana eh? Sasa asema ulimna mantiqa at-tayr wa utina min kulli shay'in, Tumefundishwa sisi kutamka kwa ndege na tumepewa kila kitu. Utina min kulli shay'in tuutahu al-anbiya wal muluku, tumepewa kila kitu wanachokipewa mitume na wafalme. Na sisi pia tumepewa utume na sisi pia tumepewa ufalme. Inna hadha, hakika hili, hadha almu'ta, hili tulilopewa sisi hili, la huwa alfadlu almubin, ni fadli iliyo wazi, albayinu dhahir, haijifichi maana yake. Kwa mfano Nabii Suleiman alayhi salam, kuna wakati ndege anaweza akalia, basi alikuwa akiwafasiria watu wake kwamba asema 1 2 3, umeelewana? Asema siku moja ndio tetere alilia mbele za Nabii Suleimani, akawauliza mwajua asemaje? Wakasema hatujui. Akasema innaha taqulu subhana rabbiyal a'la adada ma fi samawatihi wa ardhihi. Kwa manege huyo asema subhana rabbiyal a'la adada ma fi samawatihi wa ardhihi. Singine akalia ndege mwingine kauliza mwajua anachosema? Wakasema hatujui. Akaambia innahu yaqul subhana rabbiyal azim almuhaimin. Sawa. Na katika kisa kingine Kaab asema aliwazungumza Nabii Suleiman watu wake, akawaambia kunguru, alilia kunguru Awaambia kunguru asema Allahumma laani al-ashara wal hidaata taqwa, mlani huyo, Allahumma laani al-ashara, mlani mchukua ushuru. Na siku nyingine akamsikia mwewe asema kullu shay'in halikun illa wajha, umeelewana? Siku nyingine akamsikia pugi asema man sakata salima, mwenye kunyamaza yakasalimika. Alhasil mambo mengi Na si ndege tu ambao alisikia maneno yao Nabii Suleiman, bali alikuwa akisikia maneno ya kila kitu kama ilivyo katika aya itakayokuja mbele. Kwa anasema kwamba wahushira li Sulaimana junuduhu, na alikusanyiwa Suleimani jeshi lake, jumia min aljinni wal insi, katika watu na majini, watairi na ndege, wamekusanywa fi masiri lahu, katika safari yake. Fahum yuzaun, wao wanazuiwa pamoja. Manake ile hushira jumia wamewekwa wamekusanywa wawe pamoja, sio? Hasa akisema fahum yuzaun, manake ni kwamba wamezuiwa ili wakusanyike. Kwa hushira na yuzaun, mudhari wa uzia zinakuwa na maana moja ambayo ni kukusanya. Lakini nini tofauti ya kukusanya huku? Tofauti ya kukusanya huku, ile ya kwanza ni kukusanywa jeshi kuwekwa pamoja. Hii ya pili ni kukusanywa kutangulia baadhi ya jeshi lisitangulie, baadhi ya jeshi limezuiwa lisitangulie mpaka wengine wafike. Kwa tunaweza tukafasiri fahum yuzaun, wao wanazuiwa kwa sababu ya uko kukusanywa, wanazuiwa pamoja. Yujmauna thumma yusafiruna.
Wanakusanywa kisha wanasafiri. Yumnauna min ataqaddumi hatta yajtamiu thumma yusaquna ay yumaruna bisairi. Hapo kasema thumma yusaquna au thumma yusafiruna. Safiruna, yusaquna. Kwa wanazuiwa kisha wanachungwa. Kuchungwa ni kule kuendeshwa pamoja, sawa. Kwa hiyo ndio tofauti ya hushira na yunzauna. Wanasema hata idha atau ala wadi namli, mpaka walipofika katika wangwa wa chunguchungu. Chunguchungu huo, wangwa huo huwa bitaif, uko Taif au bishami au uko Sham, kwamba kuna ikhtilafu. Wanasema kwamba wangwa huu ambao Nabii Suleiman alayhi salam alifika katika wangwa huo akasikia chunguchungu, wanasema wengine wanasema ni wangwa ulio Taif, wengine wanasema ni wangwa ulio Sham. Sawa. Hata idha atau ala wadi namli, mpaka wakati walipofika katika wangwa wa chungu, huwa bitaif au bishami, namluhu sigharun au kibar, chungu chungu wake ni wadogo au wakubwa. Yani nini ni aqwa kauli mbili za mufassirina, unaelewa? Kwa au hapo ni ya tanwii, kwamba kuna naui mbili za tafsiri kutoka kwa mufassirina. Wadogo wa huwa namlu almaruf, au kibari ay kalbakhati au kadhubabi, walqawlu alawwal huwa almashhur. Sawa, ile ya kwanza kwamba ni wale chungu chungu wadogo, hiyo ndio mashuhuri. Ama hawa wakubwa kuna wanaosema kama vile nzi ukubwa wake, mwingine anasema kalbakhati, kama vile ngamia, sio ndio jamu ya ndio bukhti. Haya, lakini kauli ni ile ya kwanza. Kwa pofika pale, qalat namlatun, alisema chungu chungu mmoja, hiya malikatun namli, ni yule malikia wa wale chungu chungu. Naambiwa kanat arjaa dhata janahaini wa hiya min alhayawani allati tadkhulu min alhayawanati allati tadkhulu aljanna. Sawa. Sasa hapa akisema kanat namlatun, alisema chungu chungu, ya ayuha namlu dukhulu masakinakum, enyi chungu chungu ingieni katika makazi yenu. La yahtimannakum Sulaimanu, asije akawakanyaga Suleimani, asije akawavunjavunja Suleimani. Yaksirannakum, asije akawavunjavunja Suleimani, wajunuduhu, na jeshi lake, wahum la yashuruna, hali wao hawatambui, watawakanyaga wala wasijue kama wamewakanyaga. Haya maneno ndo nikasema kwamba alikuwa akisikia ndege na wasiokuwa ndege. Sasa chungu chungu si ndege, lakini kawasikia wakisema. Ingaje kuna kauli kwamba chungu chungu huyo alikuwa na mbawa, ndio maana akaitwa, ndio maana akamsikia na yeye kasema ulimna mantika tairi, kwa naye kaingia katika ndege pia, na kauli hiyo Lakini tunafahamu kwamba chungu chungu ni maarufu, hana mbawa wala nini. Basi akiwa na mbawa sawa, kwamba itakuwa ndo wajihi wa kuwa naye ni katika ndege ambao Nabii Suleimani alijua kutamka kwao. Anasema wahum la yashurun, na hali ya kuwa wao hawatambui. Kwa chunguchungu anawatahadharisha watu wake, raia zake. Nilimsikia mmoja katika ama wanazuoni wa siku hizi katika kuonyesha Qur'ani namna gani inavyokwenda sawa na science, anasema kwamba imegundulika kwamba katika kichwa cha chunguchungu kuna kitu kama kioo. Kuna kitu kama kioo katika kichwa chake, na ndio maana chunguchungu huyu akatumia la yani hapa ndio maana ikatumika la yahtimannakum katika kuyaeleza maneno ya chunguchungu yule, ambao hatmu ni kuvunja kitu kama kioo. Kwa imetumika lugha hii kwa kujua kwamba kuna kitu kama kioo kichwani mwake, ndio maana likatumika lafdhi hili katika kuonyesha kwamba haya maneno yana asrari ndani yake. Sawa, kila lafdhi lililotumiwa limetumiwa kwa siri maalumu, halikutumiwa tu. Wallahu a'lam. Anasema nazala namla manzila al-uqala'i fi al-khitabi bi khitabihim, amemuweka chunguchungu, amewaweka chunguchungu mahali pa wenye akili katika kusemezwa kwa khitabu ya wenye akili. Tunavyofahamu ni kwamba fili haitumiwi na wau ya jamaa, ila itakapokuwa wau ile inarejea juu ya aqil. Ya'lamuna, yaqiluna, yafahamuna, yadhribuna, inakuwa ni wanaume wenye akili. Ama isokuwa hiyo hutumika fiili ya muannath ghaib. Ndio, hapana, malushahidi pale kwenye yahtimannakum, yahtimannakum ya ayuha namlu dukhulu, hii hapa ya ayuha namlu dukhulu masakinakum, ametumia wao udkhulu, sawa. Ndo hapa anaposema kwamba ameiweka manzili ya ukalai, sababu haitumiki wao ila kwa ukalai kama nilivyoeleza. Yadribuna, yusafiruna, ya'lamuna ni rijalul uqalai, wasiokuwa wao inakuja fili ya muannath. Sasa hapa hakusema ya ayuha namlu dukhulna, unaelewa, bali katumia udkhulu. Nazala namla manzila aluqalai fil khitabi bi khitabihim, amewaweka wale chunguchungu katika manzili ya ukalai kwa kuwasemesha kwa khitabu yao ya ukalai. Fatabasama dhahikan min qawliha, akatabasamu Suleimani hali ya kuwa ni mwenye kucheka kutokana na maneno yake, kutokana na neno lake yule nani, yule chunguchungu. Hadha mufarraun ala mahdhufi taqdiruhu fasamia qawlaha almadhkura fatabassama. Hii fatabassama fe ni ya taratibi, sio? Sasa anasema kwamba hii fili hii imeutufishwa juu ya kilichoondoshwa, manake samia Suleiman qaulaha fatabassama, kasikia Suleimani neno la chunguchungu huyu akatabasamu.
Unaelewana eh? Tena ametumia maneno mawili, tabasama dhahika. Shekhe hapa anatuambia tabasama Suleiman ibtidaa, alitabasamu Suleimani mwanzo, dhahika ni intihaa, hali ya kucheka mwisho. Baada ya kutabasamu alafu akacheka, min qauliha, kutokana na neno lake ule chunguchungu eh? Waqad sami'ahu min thalathati amyali, na hakika alimsikia kutoka maili 3. Chunguchungu yuko maili 3 kamsikia Suleiman huko huko aliko eh? Nasema hamalatuhu ilayhi rihu eh? Ulilichukua neno lake kulileta kwa Suleimani eh? Waqad sami'ahu, hakika amelisikia neno hilo Suleimani, min thalathati amyali, katika maili 3. Hamalatuhu ilayhi rihu, umelichukua hilo neno mpaka kwa Suleimani upepo. Kwa maana baada ya Nabii Suleimani kutamka maneno yale, fahasaba junduhu hina ashrafa ala wadihim, likahesabu lile jeshi lake zamani walipotokezea juu ya wango wao, hata dakhalu buyutahum, mpaka wakaingia katika majumba yao. Wakana junduhu rukbanan wa mushatan fi hadha sayr. Hapa ni fahabasa eh? Fahabasa junduhu, fahabasa jundahu, akalizuia Nabii Suleimani jeshi lake kwa kusikia maneno yale. Hina ashrafa ala wadihim, zamani alipotokezea juu ya wango wao, kawaambia jamani, simameni kwanza eh? Hata dakhalu buyutahum, mpaka wakaingia katika majumba yao. Wakana junduhu rukbanan wa mushatan fi hadha sayr, na lilikuwa jeshi lake ni waliopanda na wenye kwenda kwa miguu katika safari yao hii. Waqala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, na akasema Nabii Suleimani, e Bwana wangu, auzini, nifahamishe mimi, maanake alhimni nifahamishe mimi, an ashkura ni'mataka allati, kuishukuru neema yako ambayo an'amta alayya, an'amta biha alayya, umeneemesha kwa neema hiyo juu yangu, wa ala walidayya, na juu ya wazazi wangu wawili. Sawa. Wa na'mala salihan tardahu, na kutenda wema utakaoridhia, tenda amali njema utakayoiridhia. Wadkhilni birahmatika fi ibadika salihin, na niingize mimi kwa rehema yako katika waja wako waliowema. Maana fi jumlati ibadika salihina al-anbiyai wal awliyai. Fa in qila darajatu al-anbiyai afdal min darajati salihin, fama sababu fi anna al-anbiyaa yatlubuna ja'alahum min as-salihin? Waqad tamanna Yusuf alayhi salam dhalika biqawlihi fatira as-samawati wal ardi anta waliyyi fi dunya wal akhirah tawaffani muslima wa alhiqni bis-salihin. Daraja ya mitume ni bora kuliko daraja ya watu wema. Kuna sababu gani mitume wanaomba kwa Mwenyezi Mungu wapewe daraja ya watu wema wakati tayari wao ni mitume? Ujiba bi anna as-salih al-kamila huwa alladhi la ya'si llaha wa la yaf'alu ma'siya wa la yahummu biha wa hadhihi darajatun 'aliya. Kwamba salih yupo wa daraja mbalimbali, lakini salih aliyekamilika ni yule ambaye hamuasi Mwenyezi Mungu, hatendi maasi wala hakusudii hata kutenda maasi. Na hii ni daraja ya juu sana eh? Lakini pia vile vile tunaweza tukasema mitume kwa nini wasinyenyekee?
Kila watakavyokuwa, lakini lazima wajione wao ni waja tu, wanatakiwa wanyenyekee na waone kwamba hawajafikia haki ya wema wanaotakiwa kuwa nao mbele ya Bwana wao. Ndio maana wakawa wanaomba kama hivi Haiwezekani wao wenyewe tu kujiona kwamba mimi ni mwema tayari. Sawa. Watafaqada at-tayra, na alimkosa ndege au akawakagua ndege. Watafaqada at-tayra, na aliwakagua ndege. Faqala, akasema, malia la ara al-hudhud, na nini mimi simuoni hudhudi? Mbona hudhudi haonekani hapa eh? Amkana min alghaibin, au amekuwa katika wenye kutoweka. Hudhudi ni mmoja katika ndege waliokuwa katika jeshi lake Nabii Suleiman alayhi salam. Kwa sasa katika kuangalia na kuwakagua wale ndege wale, ndo akayasema haya maneno. Haya ni kuingia katika jambo jingine baada ya jambo la chungu chungu. Sasa Mwenyezi Mungu anaelezea jambo jingine lililomtokea Nabii Suleimani alayhi salam. Anasema watafakada taira, akawakagua ndege. Liyara alhudhud alladhi yara almaa tahta al-ardi, ili kumuona hudhud ambaye anayaona maji chini ya ardhi. Wayadullu alayhi binakrihi fiha, na anadulisha kwa maji hayo, anadulisha juu ya maji hayo kwa kudonoa katika ardhi ile. Fatastakhrijuhu shayatinu, wanayatoa shaitani. Lihtiyaji Sulaimana ilayhi bisalati, kwa kuyahitajia Suleimani maji kwa ajili ya swala. Manake ni kwamba sasa alitaka maji, ikawa hakuna maji. Unaelewa eh? Baada ya kuwa hakuna maji, lakini kipimo chake cha kuyajua maji yako wapi ni hudhud. Kwa ikabidi sasa aangalie katika wale ndege iwapo atamuona hudhud, ili ampe kazi hiyo ya kutafuta maji yalipo. Sawa. Baada ya kumtafuta, falam yarahu, hakumuona. Hii liyara alhudhuda ni illa yatafaqada at-tayra. Sawa. Na akisema fatastakhrijuhu shayatinu lihtiyaji Suleimani ilaihi lisalati, kwa kuyahitajia maji mashaitani wanayatoa kwa kuyahitajia yeye Nabii Suleimani. Naelewa? Na pia lihtiyaji inaweza ikawa ni ila ya ile liyara hudhudi, ili amuone hudhudi kwa sababu ya kuhitajia kwake maji. Sawa. Kwa sasa alipomkosa ndo akasema malia la ara alhudhud, na nini mimi simuoni hudhud. Ai a'arada li ma mana'ani min ru'yatihi, je, limenzukia mimi linalonizuia kumuona hudhudi, na nini simuoni? Hadha istifahamu istikhbari wala hajata ila duai alqalbi wa inna al-asla ma lilhudhudi la arahu idh almaana sahihun bidunihi. Kuna watu wanadai kwamba hapa kuna kalbu, malia la ara alhudhud. Wengine wanasema maana yake ma lilhudhudi la arahu. Kwa hiyo ikifanywa kalbu ikawa ni malia, lakini asema hii haina haja, hii ni istifahamu ya istikhbari Nabii Suleimani anaona kuna kitu gani kimenizukia mpaka simuoni huyu ndege, na nini mimi eh? Nini kimenizuia? Amkana min alghaibin, au amekuwa katika wenye kupotea. Falam arahu lighaibatihi, simuoni kwa kutokuwepo kwake, kwamba kuna kilichonzukia ndio simuoni, au hayupo katika kundi, ndo manake. Falamma tahaqaqaha, alipolihakikisha hilo la kutokuwepo kwake, qala, akasema la uadhibannahu adhaban shadida, nitamwadhibu adhabu kali. Adhaban kwa maana ya taadhiban, hiyo ni nini? Ni ismu masdari. Nitamwadhibu adhabu kali binatfi rasihi wa dhanabihi wa ramihi fi shams, kwa kunyonyoa kichwa chake na mkia wake. Kichwa nitakitoa ngoya na mkia nitautoa ngoya, waramihi fi shams, na kumweka juani. Fala yamtania min alhawami, hataweza kujizuia na wadudu wanaong'ata. Au la adhbahannahu, au nitamchinja, biqatli alhulqumi, kwa kukata kongomeo. Au la yatiyanni bisultanin mubin, au ataniletea hoja iliyo wazi, anipe udhuru na hoja, ndo sitampa adhabu wala kumchinja. Kinyume cha hivyo nitampa adhabu kali au nitamchinja. Hii la yatiyanni, asema binunin mushaddadatin maksura, kwa nuni yenye shadda yenye kutiwa kasra, au maftuhatin yaliha nunun maksura, la yatiyannani. Hicho ni qiraa cha Ibn Kathiri, ndiye aliyesoma la yatiyannani bisultanin mubin biburhanin bayinin dhahirin ala udhri, ataniletea hoja iliyo wazi juu ya udhuru wake. Famakatha ghaira baidi, akakaa muda usiokuwa mrefu. Makatha bidhammi lkafi, makutha dhammi lkafi wa fathiha, hii yasoma famakutha ghaira baidin, ikiwa ni makutha ni viraa vya wasomaji wote asiyekuwa Asim. Asim ndo amesoma famakatha, na ndio riwaya tuliokuwa nayo ya Hafsi kutokana na Asim. Utakuta misafu yetu imeandikwa hivyo. Akisema ghaira baidi, maanake yasira min azamani, akakaa zama chache tu. Wa hadhara li Sulaimana mutawadhian, na akafika Hudhud kwa Nabii Suleimani hali ya kunyenyekea, birafi rasihi wa irkhai dhanabihi, kwa kunyanyua kichwa chake na kulegeza mkia wake, wa janahaihi, na mbawa zake mbili. Manake mbawa, mkia akaviweka chini na ikaviachilia huku akiwa amenyanyua kichwa, ndio ishara ya kuomba kwake radhi. Faafa anhu, akamsamehe. Wasalahu amma laqiya fi ghaibatihi, na akamuuliza kile alichokutana nacho katika kuwa kwake mbali na jeshi. Faqala, akasema Hudhud, ahattu bima lam tuhit bi, nimetokezea ambacho hukukitokezea wewe. Man ittalatu ala ma lam tattali alayhi, nimetokezea ambacho wewe hukukitokezea. Wajituka min saba'in binaba'in yaqin, na nimekujilia wewe kutoka Sabai na habari iliyo ya yaqini. Au nimekuletea wewe kutoka Sabai habari iliyo ya yaqini, tukijalia kwamba bei ni ya talia. Hii Sabai anasema bisarfi ndio sabain, wa tarkihi na kuwacha sarfu, min sabaa, wajituka min sabaa binabai yaqin, ikiwa ni qiraa cha Abu Amri na vile vile ni qiraa cha Ibn Kathiri, riwaya ya Al-Bazzi, ya Ahmad Al-Bazzi. Ama qiraa cha Ibn Kathiri Kwa riwaya ya Qumbul ni wajituka min saba binaba'in yaqin, min saba binaba'in yaqin, kwa sekna ya hamza eh? Hapa hakukieleza kiraa hicho, lakini kipo ndio riwaya ya Qumbul kutoka kwa Ibn Kathir eh? Wanasema kwamba bisarf wa tarkihi qabilatun bil Yaman, hawa Sabain ni kabila huko Yaman. Sumiyat bismi jaddin lahum, limeitwa kabila hilo kwa jina la babu yao. Biitibarihi surifa, kwa kuzingatiwa huyu babu imeswarifiwa ndio ikawa Sabain. Lakini kwa twendapo na nani kuzingatia jina la kabila ndio ikawa bisabaa min sabaa. Sawa jamani, inni wajadtu mra'atan tamlikuhum, haka mimi nimemkuta mwanamke anayewamiliki. Wa utiyat min kulli shay'in, na amepewa kila kitu. Walaha arshun adhim, na ana kiti kikubwa. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni llah, nimemkuta mwanamke huyu na jamaa zake wanalisujudia jua kinyume cha Mwenyezi Mungu, maana wanaswalia wanaabudu jua eh? Wazayyana lahum shaitanu a'malahum, na amewapambia shaitani matendo yao. Fasaddahum ani sabil, akawazuia wao na akawazuia njia. Fahum la yahtaduna, wao hawaongoki. Umeelewana eh? Asema inni wajadtu imra'atan tamlikuhum ay hiya malikatun ismuha Balqis. Bilqis eh? Hiya malikatun ismuha Bilqis, ni mwanamke akiitwa Bilqis ndiye alikuwa akiwamiliki. Wa utiyat min kulli shay'in yahtaju ilayhi almuluk min alalati waludda, na amepewa kila kitu wanachokihitajia wafalme, kikiwa ni ala na andao. Ana kila ala yeye, kivita yuko vizuri mwanamke huyo. Na ile hadithi la yufliha qaumun wallau amrahum imraa, hawatofaulu watu ambao wamelitawalisha jambo lao kwa mwanamke. Si maneno ya Mtume yale. Na huku Balqis alikuwa ni mfalme, ana kila kitu eh? Na huku Mama Samia naye anafanya kweli kweli eh? Hadithi yasema la yufliha qaumun wallau amrahum imraa. Na je, Balqisi mbona alikuwa vile? Ah, basi huyo labda katika nyumati nyingine kina Indira Gandhi huko eh? Malkia Elizabeth, wote si wafalme hao. Mama Samia mpaka watu wasema anaupiga mwingi, jinsi ambavyo wafanya kweli kweli mambo ya kueleweka eh? Sasa hapa maana yake ni kwamba ile hadithi ile ilihusika na yule ilikuwa ni wale Wafursi. Mfalme hakuacha mtoto wa kiume, kaacha mtoto wa kike. Kwa mtoto wa kike yule ikawa ndiye mfalme wao, na mazingira yale yalikuwa ni mazingira ya vita, na katika vita yule kiongozi anakuwa mstari wa mbele. Haya, hapo watu watafauluje kiongozi wao mwanamke ndio aingie vitani akapambane, si ndio? Kwa ndicho kilichokusudiwa, lakini haikukusudiwa kwamba mwanamke hawezi kuwa kiongozi au akiwa kiongozi hawezi kufaulu, hawezi kufanya. Sio makusudio, kwa sababu waki ni kinyume chake.
Wapo wanawake wanafanya na mambo yanaonekana. Mfano ni huyu tuliye naye tu, afanya mengi mazuri makubwa, mengine ambayo shinda hata wanaume, yeye afanya. Unaona eh? Kwa hiyo hilo linawezekana la mwanamke kutawala na mambo yakenda vizuri. Sije nikaingia kwenye kampeni bure. Lakini hapa watu wanasema juzi mama alikuwa mjini tayari, jamaa keshashikishwa huyo. Ni hii aya tu jamani, eh? Ndio maana nikasema haya, msije mkaona mmepewa mzigo bure. Ukija mtachukua, sikatai. Lakini nitasema kama dini inavyotaka, sitopindisha. Tumeelewana eh? Walaha arshun adhim, na ana arshi, kiti au sarirun, kitanda kikubwa. Tuluhu 80 dhiraa, urefu wa kitanda hiki ni dhiraa 80. Wa ardhuhu 40 dhiraa, na upana wake ni dhiraa 40. Yani 80 urefu, upana 40. Umsikiti unaweza ukawa mdogo. Umeelewana? Wartifauhu 30 dhiraa, kwenda juu dhiraa 30. Nyumba ya ghorofa hiyo sasa. Madhrubu min adh-dhahabi, ni yenye kutengenezwa kutokana na dhahabu. Mukallalun bidirham, ni wenye kutiwa vito kwa dirham, bidurari, kwa lulu. Waliyaquti al-ahmar, na yakuti nyekundu. Wazabarjadi al-akhdar, na zabarjadi ya kijani. Wazumurudi, na zumurudi. Wa qawaimuhu min al-yaquti al-ahmar, na matendegu yake yanatokana na yakuti nyekundu. Wazabarjadi al-akhdar wazumurudi, Wa alayhi sab'atu abwabin, ala kulli baitin babun mughallaq, ina milango saba. Umeelewa? Yani ni kama nyumba kabisa hiyo arshi, hicho kiti hicho kama nyumba na milango saba. Ala kulli baitin babun mughlaq, juu ya kila hapa akisema sababu abwab ya kusudia sababu abiyati, sababu abiyati, kama ambavyo katika Khazin yasema wa alaihi sab'atu abiyati, kiti kina vyumba saba. Wa ala kulli baitin babu mughlaq, na juu ya kila chumba kuna mlango umefungwa. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah, nimemkuta mwanamke huyu na jamaa zake anasujudia jua kinyume cha Mwenyezi Mungu. Wazayyana lahum shaitanu a'malahum, na amewapambia shaitani matendo yao. Fasaddahum ani sabil, akawazuia njia, tariqil janna. Fahum la yahtaduna, kwa sababu hiyo wao hawaongoki. Hasa inshallah tutakuja kuanzia alla yasjudu. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar, rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuq al-kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khair wa nuqfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa aqirra birridha minka al-uyun, waqdi 'anna rabbana kulla ad-duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir istur anta akram man satar, wa salatullahi taghsha al-mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bikitabin fihi lin-nasi ash-shifa, wa 'ala al-ali al-kiram ash-shurafa, wa 'ala sahbi al-masabih al-ghurar, ali ma sirri wa akhfa mustajiban Fahimna uluma bi rasulillah wahlul anna almushkilati. Allahumma la tamnana anil ilmi bimani wa la taqtana anhu biqati. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.